Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Na Mola wako mlezi ya'lamu, ajua vyema ma tukinnu suduruhum, yote ambayo nyoyo zao inaficha. Yani si unakaa na mtu unajifanya unampenda unamheshimu, Mungu anajua hayo unayoongopa hapa, unamheshimu unampenda kweli. Wa ya'lamu ma tukinnu suduruhum, ayajua yote ambayo nyoyo zao zinazofanya inafanya nini nayo yaficha. Wewe una dhamira njema kwa fulani umeiweka, mambo yako yakiwa supa, imamu fulani nitamfanyia kitu fulani, Allah anajua. Hata kama yule hujamwambia, Allah anajua. Fulani nimesikia anataka kaoe kwa mzee Mbonde, mimi nitapambana aoe pale. Umejiwekea mkakati huo ndani ya moyo, Mungu anajua. Wa rabbuka ya'lamu, na Mola wako ajua vyema nini? Ma tukinnu suduruhum, yale yote ambayo nyoyo zao yanayaficha, wa ma yu'linun, na anayajua yale ambayo wanayadhihirisha. Je, wanayoyadhihirisha ndiyo sahihi? Inawezekana katika lugha ya Wazaramu, dilongwa mbali ditendwa mbali. Yani unayoyasema mengine, lakini uliokuwa nayo, basi hata hayo mnayoyadhihirisha Allah anayajua vizuri. Unachokisema, mimi nampenda sana Sheikh Idrisa bwana, ule ukimya wake na ninampenda kweli. Maneno haya kwa nini Allah ayaseme? Ni darsa la mwanadamu anapewa ajue wanadamu wengi ni wasanii. Darsa hili ndio lengo lake. Wanadamu ni nani? Anaweza kukuonesha kile ambacho tofauti na kilichomo ndani ya moyo wake. Na unaweza ukamwona mtu mkimya ukasema huyu ndio amana, kumbe huyo ndio hatari, afadhali yule anayeongea. Mzee Zuhairi alisemaje? Wakainin tara min samitin laka mujibin ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi. Mara nyingi sana unaweza ukaona kwa mtu ambaye mkimya mkimya kwako akawa anakuvutia vutia, unampenda kwa ule ukimya wake, lakini ziyadatuhu, kuzidi kumpenda au naksu, ama kumchukia, fi takallumi, siku akiamua kuropoka neno ima kumbe huyu boya Kumbe ukukaa kimya ndio salama yenyewe. Siku anamsema kama nyinyi mnajadili mambo ya maana, akanyosha kidole, alafu akaongea neno ushuzi mtupu, bora akae kimya. Ziyadatuhu au naksuhu, au akaja akasema neno watu wote wakachanganyikiwa. Sasa Allah anatufundisha, wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Ishi na wanadamu ukijua, usimuamini mwanadamu mia kwa mia. Ndio maana watu wa tarbia, fani ya tarbia, sio madrasa ya Sheikh Isa. Watu wa fani ya tarbia wana maneno yao, wanasema idha sadaqta fakhtabiri sadiqa. Ukitaka kujenga urafiki upatna na mtu, mtie majaribu uone huyu anafaa kuwa rafiki. Mwingine siku ya kwanza tu kumtangazia shida, anatoka ujanja wote, kakwama leo, kaniita mwenyewe. Vipi? Kakwama, ana ya kula, nimemsaidia, nimempa 10,000. Nimempa 10,000. Simuone vile. Yaani kumwambia shida yako siku moja, pengine unayo, umetaka kujua ana moyo wa imani na mimi, basi siku ya kumwambia ndio siku atafanyaje? Au umemuona mahala umejibana, anazihesabu akazificha, unaenda kumwambia nina shida, yeye ndo anaapia, wallahi hivi unavyoniona hapa nimekwama na mpango na kwenda kwa Sheikh Shuaibu, labda kidogo atanifanyia wema. Kumbe umemuona anazisunda.
Anaapia, idha sadakta fakhtabiri sadiqa. Ukitaka kufanya ukaribu na mtu mpe majaribu. Ahmed mwanangu, uone anatosha. Siku unampelekea hata taarifa isiyo rasmi. Eh bana, mimi nimefikiria kidogo na mipango yangu kama imenyoka nyoka, nataka kuoa mke wa pili. Si unajua huyu mtu wako unampima anafaa kumwambia mambo ya siri? We chunguza, pengine mwezi haufiki. Shem, wa makini. He. Ataoa huyo, anaanza mbali kwa baiati ya chini kabisa, ili mradi aitwe shem. Sasa uniambie tu kuna nini? Oh, kwambie nani wewe na shoga yako bubu? Huyu ndio rafiki yako tena huyo. Huna mpango wa kuoa, ulipompima na kaneno aka mwezi akakufika, kamefika kwa mkeo. Sio rafiki, afai huyo. Sasa unakurupuka tu mdogo wangu, kiupa basi kuanzia leo mimi rafiki yangu. Unaniamini? Ndio hao wanasema. Unayo habari? Shehe sasa hivi Freemason. Alafu ukifuatilia mtu wako na wanatangaza hivyo Shehe Freemason. Hata Shabani mwenyewe mwanangu mwenyewe sema mimi mwenyewe shehe simuelewi, na kama ule mule ndani kwa shehe. Mimi kusema kweli shehe simuelewi elewi. Anawapa nafasi maadui. Alafu huyo ndo unamweka ndo msiri wako, unampa ya kwako. Yaani hana uhakika akasema, akipata uhakika analitengenezea adhana. Nyinyi mnanifahamu eh? Ndiyo maana ya maneno haya. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum. Ehe. Anayejua wanayoyatangaza ndiyo walionayo, wanayoyatangaza ni ya kweli, wanayoyaficha katika nyoyo yao ni yapi? Ni ya usalama kwako. Ishi na watu kwa tahadhari. Ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Mpende uliyemteua kumpenda, lakini mpende aste aste, kwa mpango mpango. Huenda huyu akabadilika siku akaja kuwa ndio adui yako. Kama ulimmalizia kila kitu, umevuka nguo. Lakini hata usiyempenda mchukie kwa mpango mpango, siku huyu huyu atakuja kubadilika akawa ndio nani? Mkeo, rafiki yako. Saumu ghadi. Kuna mtu mmoja hapa alisema kafa. Alisema mimi nilivyokuwa siipendi CCM, siku nikirudi CCM kwanza bora nimuingilie mamangu mzazi kuliko nikwenda CCM. Haikufika hata miaka 5 6, kaenda CCM na kafia huko akiwa CCM. Aliwahi kuwa mgombea wa jimbo Temeke hapa mtu fulani. Aliyasema maneno haya kwenye jukwaa. Yeye kakichukia chama fulani, kamaliza maneno. Mungu kafanya kazi yake, karudi kule kule na yeye kidumu. Usimchukie mtu ukamaliza maneno, utajivua utu wako. Siku atabadilika, atakuwa mpenzi wako, utashindwa kuyarejesha yale maneno uliyomchafua. Unatamani uyarejeshe wewe hujasema, lakini ndio usharopoka kwa watu. Vichwa boksi vyote ndio vinavyofanya hivyo. Wanasema wenyewe, wama summiya alqalbu qalban illa lisur'ati taqallubihi min halin ila hali. Wama summiya alqalbu qalban, moyo haukupewa jina la qalbu illa lisur'ati taqallubihi min halin ila hal, isipokuwa kwa sababu ya ule uharaka na wepesi wa kubadilika kutoka sura fulani kwenda sura nyingine. Hamisi Makonde rafiki yangu, unaweza ukaona unaoa wewe yule mwanamke unavyompenda ukapambana kufanya sherehe, alafu kinatokea kitu, moyo unabadilika, unamchukia yule uliyefanya sherehe, unamuacha huku unatoa kashfa kwa watu. Mwanamke atakuwa yule bwana huyu, si ndio ulikuwa unasema my honey, my Pepsi, ushikiki, my Coca-Cola, kila kitu tena huyo leo humtaki, unamkashifu mbele za watu. Kwa nini? Wama summiya alqalbu qalban Illa lisurati taqallubihi min halin ila hali. Usimalize maneno, usimalize kupenda, ishi kwa bakaa. Watu wenyewe ndio hawa hawa, asubuhi ana ndevu, mchana kanyoa zote. Si wanabadilika? Mutalawinina. Wenyewe wanasemaje? Wana maneno yao vijana mtaani, wanasema ukitaka kuishi vizuri usiwe fi'lu madhi wala amri mabni, kuwa fi'lu mudhari, kwamba we mu'rabu, unabadilika badilika. Siku kwenye Chadema humo unapata hela, siku wakizubaa CCM humo unapata hela. Lakini kuna wakati unajifanya fi'lu mudhari, nao kuna wakati inakuwaga mabni kwa dharura, idha tasalat bihi nunu niswa au nunu taukidi, pale unakuwa mabni kwa muda. Ndio wewe ukijifanya wewe fi'lu madhi mabni tu ala alfati kila siku mabni mabni, shekhe utoboi. Waswahili wanasema mtu si mbwa, unayemuona mbaya siku ndo atakuwa. Sasa ukimchukia mwisho siku utapata aibu. Nyinyi ninachokisema mnaelewa eh? Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Mungu ndo anajua, si hatujui. Wewe unafikiri bana Omari mimi anaweza kunisaliti? Wewe mjui Omari, wewe umeingia moyoni mwake kwamba huyo Omari wewe ndo unamaliza, yule hawezi kunisaliti hata iweje. Wa ma adraka man Umar.